Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Daima Mwenyezi Mungu anatualika tumfahamu kwa njia mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee kabisa kupitia neno lake takatifu. Na maandiko yanayotuongoza leo ni masomo ya kutoka Jumapili ya 5 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 7 mpaka ya 10. Nasoma. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Neno la Bwana. Ndugu zangu, haya maneno tuliyasikia kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Isaya aliyasema maneno haya takriban karne ya 5 kabla ya kuzaliwa Kristo. Wayahudi ndipo walipokuwa wametoka utumwani Babiloni, wamerudi kwao Israeli. Na walipofika hali haikuwa nzuri. Watu matajiri wakawa na wanyonya maskini, watawala wakawa hawatimizi wajibu wao. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ni mnyonge, hali yake ya maisha ilikuwa ngumu, na wanyonge na maskini na wahitaji ndio waliokuwa wengi. Kumbe ikafikia mahala watu wakakubaliana na kusema kwamba basi tufunge na kumwomba Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu atusaidie tuondokane na hali hii. Wakafunga. Lakini walipofunga hakuna kitu kilichotokea. Mambo yakabaki vile vile. Shida zilizokuwepo, unyonyaji, unyanyasaji na kadhalika vikabaki vile vile. Mpaka wakaanza kumlaumu Mungu kwamba sasa hakuna hata haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kufunga. Kuna maana gani? Mbona hakuna mabadiliko yanatokea katika jamii yetu? Mbona tunayomwomba Mwenyezi Mungu hayatokei? Sasa Mungu kupitia kitabu cha Nabii Isaya anakuja anawaambia hao Wayahudi kwamba kufunga kwenu hakuna maana yoyote kama hakuendani na matendo mema. Na matendo mema haya anayoyataka wayafanye ni haya, kwamba mtu ambaye atampa chakula mwenye njaa ni tendo jema. Mtu ambaye atawasaidia maskini, atawavika wale walio uchi, atakawavika nguo. Mtu ambaye hatajificha kwa mtu ambaye ni ndugu yake wa damu yake, ambaye ni mhitaji, basi huyo ndiye anatenda matendo mema. Kumbe kwa ufupi, Mungu anawataka wanapofunga kwanza waweke sawa mambo ambayo ni ya msingi, waondokane na matendo maovu, watende mema, na funga yao ndipo itakuwa na kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaona Isaya anawapa ujumbe huo. Na ukiangalia huu ujumbe una maana kubwa sana kwetu. Mwezi huu wa pili tutaanza kipindi cha Kwaresma. Tutaanza kufunga kwa siku 40. Lakini hata katika maisha ya kila siku hapa na pale, bila kujali ni Kwaresma, watu mbalimbali wanafunga. Lakini hebu jiulize, Unapofunga, mahusiano yako na Mungu na wanadamu yakoje? Unapofunga, je, matendo yako ni mazuri mbele ya Mungu? Na unatenda matendo yaliyo mazuri na wale watu unaoishi nao? Au unapofunga, je, hakuna mioyo ambayo inabubujikwa na machozi kwa sababu ya matendo yako? Kwa mfano, labda umekuwa na dhuluma au unaendeleza dhuluma miongoni mwa watu, au unagombanisha watu, unatengeneza uadui, au unaharibia watu maisha, unawasema vibaya, fitina kazini, fitina katika biashara. Je, unapofunga hayo umeyafikiria? Au pengine tunaweza tukawa tunakuja kanisani hata kusali kila siku, au nyumbani kwako unasali rozari, au unajionyesha kwa watu kwamba mimi ni Mkristo, ni sawa, ni vizuri. Lakini je, matendo yako yakoje? Huu ndio mzizi mkubwa ambao inabidi tuondoe mambo ambayo si mazuri, ili funga yetu, sala zetu ziweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana siku chache hizi zilizopita, wiki iliyopita, tumeshuhudia wale watu waliokufa kwa sababu ya kutaka wakanyage mafuta ili waweze kupata labda baraka au waweze kuponywa magonjwa yao. Tumeishaona watu wengi wanasema nihamie kanisa hili au lile kwa sababu mchungaji fulani au nabii fulani mfano anaombea watu na wanapona, anatenda miujiza. Lakini hebu tujiulize, tunapohama makanisa hayo, tunapotafuta miujiza hiyo, je, maisha yangu ni mazuri au ni mabaya? Na watu kwa sababu ya kutafuta pesa, wakati mwingine wanaweza wakatumia huko kutokuelewa kwako, huko kutokuwa na imani na Mwenyezi Mungu, ukadanganywa na ukaendelea kuibiwa. Kwa hiyo kwa ufupi ninachotaka kusema ni kwamba imani yangu kwa Mungu, mahusiano yangu na Mungu yaendane na matendo ambayo ni mazuri. Sasa tuendelee kujitafakari, mimi nafanya nini katika maisha yangu ya kila siku kuwasaidia wahitaji, kuwasaidia maskini, kuwa na mahusiano mazuri na wenzangu kazini na kadhalika, ili niweze kupata thawabu iliyo nzuri na sala zangu na funga yangu iweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Ujumbe huu wa Nabii Isaya unaelekezwa kwako na kwangu ili utuguse na tufanye mabadiliko katika maisha yetu. Na ndiyo maana kwa dhamira hiyo hiyo tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Matendo mema. Yesu anawaambia wafuasi wake na anakuambia wewe na mimi kwamba tuwe chumvi na nuru ya ulimwengu. Hebu tuanze kuangalia vitu hivi viwili, chumvi na mwanga, chumvi na nuru. Chumvi, kila mmoja wetu anafahamu kazi yake kubwa. Kazi yake kubwa ni kuleta ladha, kwa mfano kwenye chakula, lakini vile vile chumvi, kwa mfano ukienda vijijini ambapo hakuna haya mafriji kuhifadhi vitu, ukipaka kwa mfano nyama, chumvi haiozi haraka. Kwa hiyo chumvi inatunza vitu na inaleta ladha kwenye chakula. Ndiyo maana bila kuweka chumvi kwenye chakula basi kinakosa ladha.
Sasa Yesu anawaambia mitume wake, wafuasi wake kwamba wawe chumvi. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 2 mstari wa 13 unasema hivi: tena kila sadaka ya unga utakayotoa utatia chumvi, wala usiache kuitia sadaka yako ya unga chumvi ya agano la Mungu wako. Kwa kila sadaka ya unga utaongeza sadaka ya chumvi kwa Bwana Mungu wako. Hapa Waisraeli wanafundishwa na kuambiwa kwamba sadaka wanayomtolea Mwenyezi Mungu, sadaka ya unga, mfano mkate, waongeze chumvi. Chumvi zaidi ya kuongeza ladha kwa watu wa mashariki, miongoni mwa watu wa mashariki waliitumia sana katika matoleo ya unga, na chumvi ilitumika kama sifa ya uhifadhi pia. Lakini chumvi vile vile ilitumika mara nyingi miongoni mwa watu wa mashariki kuthibitisha makubaliano, kiasi kwamba ikawa alama ya uaminifu na uthabiti. Kumbe katika maagano yao miongoni mwa watu, kama wanawekeana makubaliano fulani ya maana na ya muhimu kabisa, walitumia chumvi. Na ndiyo maana hata Mungu anawaambia kwamba watumie chumvi kwenye sadaka ya unga, mfano mkate na kadhalika. Chumvi hiyo ioneshe makubaliano, agano kati ya huyu mtu anayetoa sadaka hiyo na Mwenyezi Mungu. Na kwenye agano, maana yake tukiagana kitu fulani kati ya mimi na wewe au wewe na Mwenyezi Mungu, maana yake sote inabidi tusilivunje lile agano kwa kuvunja yale makubaliano. Kwa ilikuwa ni alama hiyo. Sasa Yesu alipowaambia mitume wake kuhusu chumvi, walilielewa haraka sana. Maana yake mitume wake wawe kama chumvi ile ambayo inawekwa kwenye sadaka ya unga, mfano mkate na kadhalika, ambao umetokana na unga, ili kuweka makubaliano. Kwa hiyo maana yake mitume wa Yesu wawe ni watu ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu, wawe ni watu ambao hawavunji maagano yao na Mwenyezi Mungu. Kumbe wawe chumvi ya ulimwengu, waongeze zaidi ya hapo, waongeze ladha katika maisha ya watu. Na maana yake wakivunja maagano hayo ni sawa na ile chumvi ambayo imekosa ladha. Na kama chumvi imekosa ladha, haina maana, itatupwa nje na kukanyagwa na watu. Kumbe Yesu anataka kukwambia wewe na mimi leo kwamba tuwe chumvi katika maisha ya watu, tuongeze ladha katika maisha ya watu. Na hapa mimi na wewe tujiulize, mimi nina ladha gani katika maisha ya watu? Je, matendo yangu ni mazuri kama Nabii Isaya anavyosema, ninawasaidia maskini, walio uchi na wavisha, wenye uhitaji na wasaidia. Mimi ni mfano wa kuigwa katika jamii. Hapo kama ni hivyo, tunaongeza chumvi, sisi ni chumvi. Lakini kama hatufanyi hivyo, maana yake tumeanza kupoteza ladha, au ladha kabisa imeisha na sisi si chumvi tena. Na ndiyo maana naweza nikasema katika maisha mtu haujawekwa hapa duniani kwamba uishi kivyako. Hapana. Mungu ana mpango na kila mwanadamu. Katika mapungufu yake, pengine katika uzuri wake, Mungu ana lengo na wewe kukuweka duniani. Hajakuweka duniani kwamba uishi kivyako tu hapa hapa uondoke, hapana. Anataka uache kitu fulani katika maisha ya watu. Na hivyo ujiulize, mimi sasa hivi ninaongeza nini katika maisha ya watu? Mimi ni chumvi kwa kiasi gani katika maisha ya watu? Na ndiyo maana sasa hivi kuliko wakati wote ule tunahitaji watu ambao ni mfano mzuri wa kuigwa. Watu kama akina Nyerere mfano, watu kama akina Nelson Mandela miongoni mwa wanasiasa, na kutoa mfano huo. Watu ambao wana maadili mema, ambao watoto wetu, vijana wetu, hata sisi wenyewe watu wazima tunaweza hata tukawasimulia, tukasoma historia zao, au tukawaona wanaishi kwenye jumuiya zetu, watu wanaosali, watu wanaotenda mema. Hao watu ndiyo chumvi.
Ndio chumvi ambao wanaongeza ladha katika maisha yetu. Na watu hapo hao wanapokosekana, maana yake tutakuwa tunawaona wengine ambao pengine si mfano wa kuigwa na sisi tunawaiga, halafu maisha yanakuwa si yenye ladha, yanakuwa yampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini mwanga pia, lengo la mwanga ni kuangaza. Watu wanawasha taa usiku waweze kuona. Jua lingeliacha kutoa mwanga wake, ingelikuwa giza siku zote. Mwanga ni muhimu. Je, mimi ni mwanga au ni giza katika maisha ya watu? Na tukitenda matendo mema, tukaongeza ladha kama chumvi kwenye chakula katika maisha ya watu, tukawa mwanga, tukaishi vizuri, hivyo tutawavuta watu hata kuja kwa Yesu. Watu watamfahamu Yesu kupitia maisha yetu, na sisi tunakuwa kama neno la Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mtakatifu Francisco wa Asizi mara fulani, mara kadhaa alishawaambia mitume wake, wafuasi wake wale aliokuwa anawafundisha maisha ya utawa, kwamba katika kuhubiri wasitumie maneno mengi, na ikibidi wasihubiri kabisa, ila maisha yao yawe ndiyo mahubiri. Yaani hata mimi sasa hivi napashwa nisiongee maneno mengi, machache tu, ila ninyi kwa kuona maisha yangu yawe ndiyo mahubiri. Lakini mimi ni mtu dhaifu kama wewe pia, bado najikokota mbele ya Mwenyezi Mungu, bado nahitaji huruma yake. Ndiyo maana bado tunaendelea kutoa mahubiri haya yakinigusa na mimi kubadilika na kuombea wewe na wewe kuniombea, ili sote tuweze kubadilika. Kumbe kuwa chumvi na mwanga. Naendelea kukuuliza wewe ni kwa kiasi gani ni chumvi, na wewe vile vile ni kwa kiasi gani wewe ni mwanga. Na hivyo tunahitaji kila mmoja wetu kuendelea kujitafakari na kuona ni vitu gani katika maisha yangu inabidi nifanye vizuri ili niendelee kuwa chumvi na mwanga. Na ndiyo maana kwenye somo la pili Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anaongea maneno haya. Anasema hivi: ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Kumbe hakuja kwamba aongee vizuri kwa ufasaha wa maneno na kadhalika, bali kitu alichokilenga Paulo ni kwamba watu wamjue Kristo na kwamba yeye yule Yesu Kristo amesulubiwa. Anaendelea kuandika Paulo, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Anaonesha unyenyekevu. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kumbe alikuwa na unyenyekevu, bila kusema anatumia akili nyingi, falsafa nyingi, ila lengo lake watu waweze kumjua Mungu na sio wanadamu. Na ndiyo maana unapokuwa chumvi, unapokuwa mwanga, mfano mzuri ni Paulo. Alikuwa mwanga na chumvi kwa hao watu wa Korinto, akawahubiria neno la Mungu, wamfahamu Mungu na wasimfahamu mwanadamu yeyote yule. Na ndiyo maana tunapohubiri kwetu, tunapoona kwamba kuna mafanikio, tusidhani kwamba mafanikio ni ya kwetu, mafanikio ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunafanya kazi ya Mungu, na ndiyo maana inabidi tuombeane, tusiharibu kazi ya Mungu tuliyokabidhiwa. Kumbe kama Paulo anavyoandika kwa Warumi, tuendelee kuitoa miili yetu, roho zetu, akili zetu kama sadaka iliyo hai. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hizo katika maisha yetu, na tumuombe tuendelee kuwa chumvi na nuru ya ulimwengu. Wapendwa taifa la Mungu, naendelea kuwakumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mwisho kabisa, kama utaguswa kuchangia huduma hii, unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba zinazoonekana katika skrini yako. Mungu akubariki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.